Please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia ugonjwa wa fizi. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba ya shida hii ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Tunapozungumzia ugonjwa wa fizi, tunazungumzia matatizo yote ambayo yanaathiri tishu zinazozunguka meno yako. Huu ni ugonjwa ambao kwa asilimia kubwa unaathiri sehemu ya fizi na huhusisha matokeo mbalimbali baada ya kuathiri mtu. Matokeo hayo ni pamoja na haya: kuvimba kwa fizi, fizi kutoa damu, fizi kuuma na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matokeo ambayo unaweza kukutana nayo endapo fizi zako zimekuwa na shida. Sasa chanzo cha ugonjwa wa fizi ni nini? Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mtu kupata shida hii ya fizi, na baadhi ya sababu hizo ni pamoja na hizi: mtu kushambuliwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri tishu za meno, maarufu au kwa kitaalam kama periodontal diseases. Lakini pia kupata mashambulizi ya vimelea mbalimbali vya magonjwa. Magonjwa vimelea hivyo ni pamoja na bakteria, fungus, virus na kadhalika. Lakini pia unaweza kuumia kwenye eneo la tishu au fizi kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuchomwa na vitu ambavyo vina ncha kali na kadhalika. Mtu mwenye ugonjwa wa kisukari ambao ni ngumu kuudhibiti yuko kwenye hatari zaidi pia kupatwa na magonjwa ya fizi. Kwa hizi ni baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zinaongeza hatari ya mtu kupata ugonjwa wa fizi. Sasa dalili gani ambazo zitaonekana kwa mgonjwa huyu mwenye shida hii? Ziko dalili mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa huweza kujitokeza endapo una tatizo kwenye fizi. Lakini dalili kubwa kabisa ni pamoja na hizi: mgonjwa kupata maumivu makali kwenye fizi, hasa wakati wa kula kitu chochote. Fizi za mgonjwa kutoa damu, fizi za mgonjwa kubadilika rangi na kuwa nyekundu zaidi kuliko kawaida, mgonjwa kupata shida ya fizi kuvimba, kuwa na vidonda au michubuko kwenye ngozi ya fizi na kadhalika. Kwa hizi ni baadhi ya dalili kubwa ambazo huweza kujitokeza endapo una shida hii. Vipi kuhusiana na matibabu ya ugonjwa wa fizi? Zipo dawa mbalimbali ambazo huweza kutumika kutibu ugonjwa huu wa fizi, japo matibabu hutegemea na chanzo husika. Hivyo ni vizuri mgonjwa kupata uchunguzi wa kina pamoja na kupata matibabu sahihi kulingana na shida yake. Lakini kumbuka, usafi wa kinywa ni muhimu sana ili kusaidia kuondoa uchafu wa chakula au mabaki ya chakula, kusaidia kuondoa harufu mbaya mdomoni, pamoja na kukukinga na magonjwa mbalimbali ya fizi. Tafiti mbalimbali za wataalamu wa afya zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanapata matatizo ya fizi pamoja na kinywa kwa ujumla, pamoja na meno pia, hutokana na uchafu kuganda kwenye maeneo haya. Kwa hiyo usafi wa kinywa ni muhimu pia kwa mtu ambaye anakula chakula au baada ya kula chakula anatakiwa hakikisha amefanya usafi vizuri. Ni matumaini yangu kwamba umepata elimu, umeelimika walau kidogo kuhusiana na ugonjwa huu wa fizi. Je, una shida yoyote na hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, see you the next sessions. Cheers.